Hii neema ilitupatia. Isingekuwa neema, misingemjua mwanangu Alam. Hapana. Singeweza kujuana na Nte. Tungekutania wapi? Lakini kwa sababu neema imefungulia kwako na kwangu, Kristo akatukutanisha Betania, nikamjua mzee Mkude. Ni neema tu. Haleluya. Haleluya. Tumupe Roho wa Bwana nafasi ili neema ya Bwana iendelee kutembea juu yetu. Nataka tusome maandiko mawili tu tunamaliza. Naomba unisomee wa Tesalonike wa pili mstari wa 13.
Biblia inasema hivi: lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli.
Wangapi wako na Biblia? Naomba umpe kaka huyu anisomee huo mstari. Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Takwenda kusoma Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 13. Imeandikwa, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho
Imeandikwa. Ndiyo. Ndiyo. Tangu mwanzo. Katika kutakaswa na Roho.
na kuiamini kweli. Amen.
Haleluya. Mbone mna wivu? Hebu mchapie basi makofi. Kwa Alamu hamfanye hivyo.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ana kazi hiyo pia ya kuhakikisha kuondolewa dhambi kwa njia ya neno lake. Ni kazi yake eti. Usome tena.
Lakini
Mimi nina tafsiri, lakini mtafsiri mwema ni Roho wa Bwana.
Amen. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote.
Inafanyaje?
Imetupasa
Inatupasa sisi ambao tumeipata neema ile kumshukuru Mungu wakati wote.
kwa ajili yenu,
Kwa ajili endelea.
ndugu mliopendwa na Bwana,
Ndugu mliopendwa na Bwana,
kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu.
kabla hujapata wokovu Mungu alikuwa amekuchagua, lakini wewe ulikuwa hujajua. Acha nikwambie, tangu nilikuwa sijapata wokovu ninapiga makona, nafanya yale na yale, ninajivuruga huku na huku, lakini mbingu zilikuwa zilishanichagua ya kwamba siku kama hii ya leo nitasimama madhabahuni na kukwambia
Amen. Amen.
tumependwa. Haleluya.
Amen.
Kuwa kwako hapa bibi, sio kwa mapenzi yako. Huko kote umepita, huko kote umeomba, sijui umeabudu wapi, lakini Bwana alijua ya kwamba wakati kama huu utakuwa hekaluni mwake, madhabahuni, ukilitukuza jina la Kristo.
Amen.
Haijalishi umri wako. Kwa sababu ya upendo aliyokupenda, kwa sababu alikuchagua kabla wewe hujajua. Hata wazazi wako hawakujua kama siku moja utakuja kumwabudu yeye. Tunaweza kuona ya kwamba ni muujiza. Bibi amekuja, amezeeka, ndo amekuja kumuona Yesu, ndo amekuja kumtafuta Yesu. Sikiliza, Bwana alijua tangu alizaliwa tumboni mwa mama yake ya kwamba kwa umri huu atakuja kumtukuza Bwana Betania,
Amen.
kabla yeye hajajua. Haleluya. Kuwa alikuacha ukayapitia yale ambayo tuliona huku. Wale ambao hawatauona ufalme wao uliyapitia, ili leo uwe ushuhuda, ili leo uambie wengine ya kwamba niliyapitia Hayo, niliyatenda yale, haya unafanya, nilifanya sana, lakini Bwana alinipenda akanipa wokovu.
Amen.
Huyu ni ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Wapo walio bado wadogo, atawaambia nilipoteza muda wangu, sikujua ya kwamba mbingu zilikuwa zimenichagua. Sikujua ya kwamba Kristo alinipenda tangu sijazaliwa. Sikujua, sasa nimejua nikiwa kwa umri huu. Ninawasihi njooni kwa Yesu, maana huko kuna amani, huko kuna furaha, huko kuna kila kitu tunachokitaka.
Amen.
Atakuwa ni ushuhuda
Katika kutakaswa na Roho,
katika kutakaswa na Roho Na kuiamini kweli.
na kuiamini kweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi. Nikifika hapo waga namkumbuka mzee Mkude, mchungaji Mkude. Kule nyuma alikuwa ni kijana mwenye nguvu sana. Tukimwangalia leo anapiga, wanaitagaje? Push up. Wanaitaga push up. Niliona mtu kijana mmoja hapa anataka kumuiga kama amelala chini. Haleluya. Kule nyuma alikuwa na nguvu kabisa akiwa kijana, akiona kwamba huu wote ni upumbavu na ujinga, lakini kuna siri moja hakujua, ya kwamba mbingu zilimjua kabla yeye hajajua ya kwamba mbingu zilimjua, ya kwamba Yesu alimpenda pamoja na yote ambayo aliyapitia, akamwacha apitie yote hayo, akamwacha ingie gerezani ili aje awe ushuhuda. Hiyo inanitiaga nguvu sana, inasababisha sijuti mara nyingine, maana niliyoyapitia huko nikianza kuyakumbuka, nikikumbuka ya kwamba Yesu alinijua sijawa hata tumboni mwa mama yangu, akanipenda pamoja na dhambi zangu zote, akaniacha niyapitie ili leo nikawe ushuhuda kwa wengine. Ninamtukuza kwa sababu yenda angeniita wakati ule, singepata cha kusimama kusema, singepata cha kukushuhudia ili uweze kumjua huyo Yesu jinsi anavyotenda na upendo wake, bila kuangalia dhambi zetu, bila kuangalia madhaifu yetu, anatubadilishia historia. Wewe unao wako ushuhuda. Ni neema ulipata ukaokoka, bado ni mdogo. Lakini unayo historia yako. Yes. Tumalizie tu Warumi 8:14. Mwingine atafute Yohana 16:13 na tunamaliza. Hiki ni kipengele cha 4 kinasema anatuongoza. Huyu Roho anatuongoza. Yohana sura ya 16.
Warumi sura ya 8.
Warumi kwanza, yes.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa
wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio Ndio wana wa
wana wa Mungu. Mungu.
Wa Mungu. Rudia tena.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Hao ndio wana wa Mungu. Yes. Naomba unisomee 16, sura ya 16 Yohana mstari wake wa 13.
Lakini yeye atakapokuja,
lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza
huyo Roho wa kweli, atawaongoza, awatie kwenye kweli yote.
Ehe. Soma tena pale. Ushafunga. Warumi.
Kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Hapo ni wapi?
Warumi sura ya 8 mstari wa
Warumi
14.
8:14. Waongozwao
na Roho wa Mungu, ndio wana wa Mungu.
hao ni Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Usijidanganye hata siku moja ukaongozwa Roho Mtakafujo eti wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini pia hapo anasemaje?
Lakini yeye atakapokuja,
Lakini atakapokuja huyo huyo Roho wa kweli
huyo Roho wa kweli, atawaongoza, awatie kwenye kweli yote.
Sio Roho Mtakafujo, ni Roho Mtaka kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo tutaenda kumwomba Mungu. Haleluya. Tutaenda kumwomba nani? Mungu. Haiwezekani tuombe kila Jumatano, tuombe kila Ijumaa, tuwepo kila Jumapili, lakini tusione nguvu za Bwana zikitembea katikati. Tusione Roho wa Bwana, sikiliza, anaposhuka wengine wananena kwa lugha mpya. Haleluya. Haiwezekani kila mara tuwe di. Haiendi. Labda kama tunayemtafuta ni Roho Mtakafujo, lakini kama tunataka Roho Mtakatifu, lazima kila ibada papatikane wa kunena kwa lugha mpya. Hapana zile lugha za waigizaji. Kwa sababu naanzaga kuona wengine wanaiga lugha huko, hazigwi. Na kipatikana hapo lazima patikane mtafsiri wa lugha hiyo. Yes. Maana lugha isiyotafsirika ni ya kwako tu, haina faida. Tunataka faida kwa kanisa, faida kwa jamii, faida kwetu ambao tumemjua, tumetoka huko, tumebadilishiwa majina, tunaye Roho Mtakatifu na ajidhihirishe ndani yetu. Jiandae. Hello. Njoo. Haleluya. Hii ni simu yangu eh? Sijakuomba simu, nimekuita kwa ajili. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nimekuchagua wewe kwa sababu mbingu zilikujua kabla hatujajuana. Haleluya. Mbingu zilikuamini kabla mimi sijakuamini. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kumuomba Mungu katikati ya ibada yote tunayofanya ndani ya kanisa hili, Roho wa Bwana ajidhihirishe na ijulikane ya kwamba ndiye anatawala maisha yetu.
Amen.
Iwe kwa praise, iwe kwa waimbaji, iwe kwa waumini, iwe kwa watumishi, Roho wa Bwana kadhihirike ndani ya kanisa.
Amen.
Na maombi haya yataongozwa na alamu. Twende kazi. Haleluya.
Basi anza kuomba, mwambie Roho Mtakatifu.
Tunapoomba usisubiri. Hakuna mtu ambaye anaombewa mahali hapa. Bwana anahitaji kuisikia sauti yako.
Siku zote umeongozwa na akili zako, umeongozwa na fikira zako, lakini leo omba Roho Mtakatifu. Kama hujawahi kushuhudia Roho Mtakatifu akikuongoza, Roho Mtakatifu akikwambia mambo, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Oh yes.
Uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema lolote muombalo kwa jina langu mtapewa.
Oh, hallelujah.
Ita Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Kama siku ya Pentekoste tu watu walikuwa wamekaa, wakashtukia kukatokea ndimi zilizogawanyikana, upepo kama uvumi wa kisulisuli ukatokea, watu wakaanza kunena kwa lugha, watu wakaongea kwa lugha mpya.
Yes. Hallelujah. Usikae kimya.
Kuna watu walikuwa ni wafanya biashara, wakaanza kusikia lugha zao zikitamkwa.
Omba, maana ni wakati wa kuomba. Omba kwa sababu ni wakati wa kuomba.
Hey, Roho Mtakatifu anawezesha kunena kama vile anataka yeye, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste.
Omba kwa sababu ni wakati wa neema. Ipo sababu neno hili limekuja.
Usikae kimya, ambia Roho Mtakatifu, hey, mwambie.